Na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi.
Yes, it's good. Yeah, it's good kwamba Harmonize baada ya sakata zima la Ibraah kuongea mengi, kuzungumza mengi, kuandika mengi kuhusiana na swala la yeye kumuita chumbani Ibraah kwamba mtoe mama yake, na lile swala la kwamba alitaka kufanya jambo fulani ambalo inaenda labda kinyume na maadili yetu sisi wa Tanzania. Sasa Harmonize hakuzungumza chochote kwa muda mrefu na mpaka wameitwa BASATA, Ibraah ameenda kule, lakini Harmonize hakuonekana. Lakini finally Harmonize sasa kajitokeza na amezungumza. The good thing ni kwamba amekubali kwamba anamwachia Ibraah kwamba awe independent, awe huru. Sasa anaweza akaitwa kwenye show akapata pesa zake na akafanya show zake binafsi bila Konde Gang kuingilia wala Konde Gang kupata kitu chochote. Lakini vile vile anasimulia issue ya hiyo bilioni 1 ambayo Ibraah anasema Harmonize ama Konde Gang imemdai wakati anataka kutoka, na kufafanua kwamba hiyo pesa sio madai ya kwake Harmonize au Konde Gang, lakini anadai kwamba hicho kilikuwa ni kipengele ambacho kiliandikwa kwenye mkataba kwamba atapokuwa msanii anataka kutoka na anataka kununua catalog, kwa maana kwamba kununua nyimbo zote ambazo Ibraah ameshawahi kuziachia, ambazo alifanya yeye mwenyewe, ambazo alifanya collab na Harmonize na pengine na wasanii wengine wote, ambazo ziko kwenye digital platforms, zipo kwenye music stores zote ambazo zinauza muziki, ili aweze kuzimiliki, kwa maana kwamba kumiliki master, kwa maana kwamba awe na haki miliki ya ujumla, yani kwa ujumla wake, kwa maana kwamba kipato chochote kitachoingia lifetime kwa miaka yote ya maisha yake aziingize pesa yeye kupitia hizo nyimbo, maana yake atatakiwa kulipa bilioni 1 kwa ajili ya kununua hizo master, kwa maana kwamba hata hizo nyimbo zinapotumika kwenye mazingira fulani ya kibiashara, haki ambaye atatakiwa kupata haki ya kifedha kutoka kwenye matumizi hayo awe ni yeye. Kwa yeye anadai kwamba si swala la yeye kumdai bilioni 1, bali ni kwa ajili ya kununua catalog.
Hizo Konde Gang radio contracts, mfano Laizi, muone mnafanyaje? Yeah, contract inasema endapo atataka ku terminate na ku own master, kununua, ku own master. Nikisema master namaanisha catalog, the whole entire catalog, nyimbo zote hata zile ambazo amezifanya mimi, ili ziwe za kwake lifetime, ziwe zinaingiza pesa kwake lifetime, inatakiwa alipie kuzinunua hicho kiasi cha pesa kilichotajwa kwenye mkataba ambao mdogo wangu alisign 4 years ago na kampuni ya Konde Music. Hayo ndio ilikuwa ni mazungumzo na yeah. Lakini
Sawa. Sasa pamoja na hayo yote ya kutolea ufafanuzi jinsi ambavyo Harmonize ametolea ufafanuzi kwenye hiyo video yake, swala la yeye kumuita Ibraah chumbani na kusema kwamba amtoe mama yake, lakini vile vile swala la Ibraah ambacho alilaumu kwa maana kwamba ni kama Harmonize alikuwa anataka kama kumuingilia kwenye mazingira fulani mtoto wa kiume, tofauti na vile ambavyo tumezoea kwamba swala la kuingiliana kimwili ni mwanaume na mwanamke. Hajakataa wala hajakubali.
Speaking na kauli yake ya kusema kwamba nilikuwa nimemuita chumbani, nilikuwa sijui nimemwambia mtoe mama yake mzazi. It's sad, na sio kwamba sijui how it's tarnish image, na sio kwamba sijui kuna baadhi ya watu wanaweza wakaamini kwa ni kweli, lakini sina namna. Mtoto akinyea mkono huwezi kuukata, utafanyaje? First nimemwachia Mungu, second nimemsamehe, na mwisho namwombea. Mimi sihitaji msamaha wote kutoka kwake. Akiona kuna tija sawa, akiona kama kuna haja ya kuomba msamaha watu waliosikia maneno hayo ni sawa, lakini pia anayestahili kuomba msamaha zaidi ni Mwenyezi Mungu. Kwa ikimpendeza basi kwa wakati wake inshallah aseme aongee na Mungu wake kwa moyo wake wa dhati kabisa. Naamini itamuongezea baraka zaidi na atafika mbali zaidi. Kwa upande wangu mimi sina shida kabisa, na yeye is my brother na si ataendelea kuwa my brother. Konde Gang nyumbani kwake because Konde Gang made him. Yeah, kwa hiyo wish him all the best. So kwa kusema hayo, niwashukuru sana kwa kuendelea kuisupport Konde Gang.
Shukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono siku zote. Kuna superstars kibao wanakuja,